Salaam oye! Tanzania oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwanza kabla sijaweka itifaki ya kusalimia, nikuombe sana. Hapa kuna bosi wangu mara mbili. Kule bungeni nikifanya mchezo, bajeti zinazokuja mwezi wa 4 hapa inawezekana akanifungia milango. Lakini vile vile ndio katibu wangu wa siasa na uenezi taifa, Comrade Humphrey Polepole. Niombe kwa idhini yako angalau aje kusalimia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, Comrade Humphrey Polepole. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Ndugu Bashiru Ally, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, mimi langu ni moja dogo. Kwanza ni kushukuru sana wewe kiupekee kwa kuona ninafaa kuwa sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikashirikiane na wenzangu kusimamia serikali ili itekeleze ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninakushukuru, nasema asante sana. Niliona fursa hii, sijapata pahali pa kusema asante vizuri, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Pili, ninaomba niwe shuhuda. Mwaka 2016 Mheshimiwa Magufuli aliniteua kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya ya Ubungo, na ninyi hapa ni mashahidi. Na nakumbuka kazi moja kubwa tulifanya ilikuwa ni kuzungumza na wananchi kutoka Kimara mpaka Gogoni Kiluvya, kuwasimulia mambo yasiyoonekana lakini ni bayana yanayokuja. Tuliwasimulia kuhusu ile barabara moja nyembamba iliyokuwa hatari sana kwa watumiaji wa barabara. Rais Magufuli anataka azifanye barabara 6. Kipindi kile hata mimi imani yangu ilikuwa ndogo, lakini nikapambana kwa sababu ninakuamini na kazi ikaanza. Leo hii wako wenzangu wanafanya kazi nzuri hapa Ubungo, umetuongeza kutoka barabara 6 umetupatia barabara 8, na sote ni mashuhuda, Dar es Salaam imebadilika. La pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni vizuri watu tukaifafanua vizuri wakati mwingine. Tunaposema tumefika uchumi wakati uchumi umekua, kiashiria kimoja cha ukuaji wa uchumi ni uwekezaji mkubwa wa fedha katika ujenzi. Sisi wa Tanzania ni mashuhuda, unaijenga Tanzania kila pahala, na eneo hili ni mfano mmojawapo. Ningesema nitamke hapa, sote ni mashuhuda, ni barabara kila kona ya Tanzania, yako magreda na makatapila yanatifua nchi hii. Kwa kufanya hivyo, watu wengi tunapata ajira, lakini pia maendeleo yanasogea kwa karibu kwa wananchi. Naomba nikutie moyo, hii unaita vita ya kiuchumi ni hakika, na watu hawapendi kuona sisi tunafika kule, unataka kutufikisha mapema zaidi, na wangependa tuchelewe ili tuendelee kuwa tegemezi kwao. Usiache, na Mungu akakusimamie ukatuvushie taifa letu la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Dar es Salaam oye! Magufuli oye! Jamani, raha sio raha? Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Bashiru Ally Kakurwa, katibu wetu wa chama, ambayo kazi yako kuhakikisha mstari wa ilani unaenda vizuri, waheshimiwa mawaziri wote mliokuwepo hapa, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ubungo, wakuu wa taasisi mbalimbali za kimaendeleo, wana Ubungo, wana Dar es Salaam na Watanzania, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, hakika siku ya leo ni siku yenye raha kubwa sana. Na katika watu ambao watapasa kulala usingizi, na mimi nikiwa mmoja wapo.
Mheshimiwa Rais, hapa leo umefika katika stendi ya mabasi ya jiji la Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe umeshahama kutoka Dar es Salaam. Sasa umehamia Dodoma. Lakini umeiacha Dar es Salaam ama unaiacha Dar es Salaam ukiwa unafanya uwekezaji wa kihistoria. Licha ya kumalizia jengo la uwanja wa ndege, licha ya kujenga flyover ya Mfugale, leo hii umezindua flyover ya Kijazi. Licha ukienda pale Keko flyover nyingine inajengwa. Ukienda kule barabara unatoka Kurasini flyover nyingine mpakani inajengwa. Kila unapokwenda Wazaramo, Wandengereko, Wakwere na Wazigua waliozunguka huku kote, hiyo miradi ya maji ulioileta Mheshimiwa Rais maeneo haya ni miradi ya ajabu. Tunakushukuru sana Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, stendi hii haina ndagiziraga. Hukuomba mkopo kutoka kwa yoyote. Stendi hii ni maelekezo yako kati ya shilingi bilioni 360 na zilizoelekezwa katika miradi mbalimbali mikakati. Kati ya fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 186 uzilielekeza katika ujenzi wa stendi za kisasa 18 ndani ya Tanzania. Haijawahi kutokea Mheshimiwa Rais. Ndio maana Mheshimiwa Rais, mimi leo nikuombe radhi sana. Na nikuombe radhi kwa jambo moja. Lakini nafahamu viongozi wa dini hapa washapiga dua zao zimekaa vizuri. Ulipokuja kufungua kile kibao umekutana na stendi ya mabasi Magufuli. Wasemaye Wazaramo mimi nimehonzoromoka. Mheshimiwa Rais, nikasema haiwezekani hata kidogo. Uwekezaji mkubwa kama huu ambayo watu kutoka katika nchi za mbalimbali za East Africa, Afrika Mashariki, na wale wataotoka nchi za kusini mwa Afrika wakija hapa wengi watashangaa. Nilitamani jina lako libaki hapa Dar es Salaam kwa stendi hii itwe Magufuli. Ndio maana Mheshimiwa Rais nilikuwa naomba Mungu kile kibao unapofungua pale, maana kilifunikwa, kimeandikwa stendi ya mabasi Magufuli. Nikasema basi Mwenyezi Mungu nisitiri. Sikukuomba, lakini nikasema kwa wema wako uliofanya, hawa ndugu zako Wandengereko, Wazaramo, Wazigua waliokuwa huko, wengine Wakwere, jambo ambalo kubwa wataendelea kulikumbuka kwako, licha ya mengi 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 sana, kulibakisha jina lako ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na hili Mheshimiwa Rais, ndio maana niseme na kuombe radhi katika hilo. Na mimi naamini mkurugenzi wangu wa jiji, simama. Mara Mheshimiwa Rais akitoka hapa, nataka bango kubwa liwekwe juu lionyeshe stendi kuu ya Magufuli jiji la Dar es Salaam. Wazaramo wana lugha moja inasema kanoga afile, kwamba mtu asifiwi mpaka siku amefariki. Wewe Dr. John Pombe Magufuli, tuna kila sababu tukusifie wakati wewe ukiwa unasikia na ukiwa unaona kwa macho yako. Mheshimiwa Rais, kule ukienda Katavi, stendi uliyoijenga ya Katavi ya Mizengo Pinda ni ya ajabu, iko mpakani kule. Stendi kubwa umeijenga pale Sumbawanga ya ajabu. Dodoma stendi kubwa sana. Leo hii pale Sengerema ndani Ilemela kuna stendi kubwa ya ajabu inajengwa. Funga kazi ni stendi hii unaijengwa kwa bilioni 50.9. Nani kama Magufuli? Sisi hapa ni furaha. Na katika hili naomba niwashukuru sana viongozi wenzangu, mkuu wa mkoa na timu yake. Nimpongeze mkuu wa wilaya na timu yake, mkurugenzi wetu wa jiji na timu yake. Niwapongeze viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ubungo.
Muda wote ziara ya kiongozi yote anapokuja huko chama, muda wote kilikuwa kinakuja kukagua ujenzi wa stendi hii. Shukurani sana viongozi wa chama. Lakini wapongeze sana mkandarasi Hainan International, niwapongeze mkandarasi wa kwanza, lakini mkandarasi wa pili Ardhi University, Professor simama kwanza nikuone hapa kokote ulipo. Hey, amefanya kazi sana Mheshimiwa Rais. Kwa checks and balance mpaka tulipofikia hapa, amemalizia hii kazi vizuri sana. Professor na timu yako tunakushukuru sana. Na Mheshimiwa Rais, katika majengo yote Ardhi University tuliowapa kuyasimamia kuanzia kule Kuibiti mpaka nimefika kule Kagera, waliosimamia Ardhi University wamesimamia kwa hali ya juu sana. Na ndio maana nimemwelekeza katibu mkuu wangu Engineer Nyamuhanga, nikasema majengo mpeni Ardhi University as consultant asaidie kusimamia hata katika majengo ya halmashauri ambayo Mheshimiwa Rais wewe unatoa fedha nyingi katika hilo. Nikushukuru sana. Niwashukuru sana wenzetu wa TANROADS kwa hii kazi ya ujenzi wa barabara. Fanya kazi kubwa sana na waziri wa ujenzi, lakini mshukuru sana ndugu yangu Remeja Cyprian, engineer, simama. Tulipata shida ya changamoto ya maji. Nilimpigia simu ndani ya nusu sasa, Mheshimiwa Waziri, nitahakikisha maji hapo yanapatikana. Huu ni uzalendo wa watendaji wa serikali na viongozi Mheshimiwa Rais uliowapa dhamana, ambao wana kila sababu ya kusaidia. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hii kazi ni kubwa umeifanya wewe. Ukiangalia hapa ajira zilizosemwa hapa zaidi ya vijana 10,000. Maeneo haya Mheshimiwa Rais, juzi juzi nilisema Morogoro, ujenzi wa stendi, ujenzi wa vitu, wa masoko zinawakusanya wale watu wanaitwa voiceless people, watu wasio na sauti kupata ajira. Leo hii zaidi ya watu 10,000 watapata ajira hapa. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, hii ni mkutano wa kwako. Mimi hapa kazi yangu ni ili kusema neno la shukrani, kuweza kushukuru. Hakika Tanzania na Watanzania watakukumbuka na wana Dar es Salaam hawatakusahau. Na Mungu, mimi nakuombea rais wangu. Ninafahamu kuna watu wengine wataingia katika ufalme wa mbinguni kwa kutoa sadaka sana. Ninafahamu wengine wataingia katika ufalme wa mbinguni kwa kufanya ibada sana, lakini ninaamini kuna baadhi ya dhambi za watu binadamu watakuwa wanazifanya zitakuwa ni ngumu kufutika, isipokuwa Mungu atakuwa anafuta dhambi za watu ama makosa ya watu na kuwaangalia kwa jicho la huruma jinsi wanavyohangaika kwa kuwahudumia watu wanyonge masikini. Watu hao Mungu atawasamehe, wataenda katika ufalme wa mbinguni. Na mimi Dr. John Pombe Magufuli ninakuombea uwe miongoni mwa watu hao mbele ya mkono wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, kwa haya machache sana, naomba kuchukua fursa hii nikukaribishe uweze kuongea na Watanzania kwa ajili ya ufunguzi wa stendi hii inaitwa Magufuli Bus Terminal, stendi kuu East and Central Africa. Karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Ubungo.